Mmefurahi eh? Asanteni sana. Mimi si niko nyumbani jamani. Mimi si mtoto wenu. Si ndio jamani eh? Mimi ni mtoto wenu. Lakini nimshukuru sana kaka yangu, si ndio eh? Mikoa mingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alisema, alituelekeza, alimwelekeza waziri wa afya akasema tunaona tukienda kila mahali wanatokea wananchi wenye matatizo mbalimbali na hawawezi kupata hiyo huduma wao wenyewe kwa fedha yao, si ndio eh? Ndio rais wetu akaanzisha hii program maalum ambayo ni programu ya rais mwenyewe, anahakikisha inaenda nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie hii program imeenda mikoa mingi, lakini Arusha yametokea maajabu. Tukushukuru sana mkuu wa mkoa, tukushukuru sana mkuu wa mkoa. Lakini pia nitumie fursa hii kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua wakuu wa mikoa wengine wanaona kwa kweli sisi wengine tuna kubwa la kujifunza kutokea wapi? Arusha, si ndio eh? Na nilikuwa namwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa namuonaga saa ingine kanisani akienda akisali na saa ingine mpaka analia. Nikamwambia nilipofika hapa nimeanza kukuelewa kwa nini unamliliaga Bwana, si ndio eh? Kwa nini unamliliaga nani? Bwana, si ndio eh? Kwa kweli mkuu wa mkoa, Mungu akulinde, lakini Mungu akulinde sana. Na nikwambie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuelewa sana na Watanzania wanakuelewa, si ndio eh? Na nikwambie tu we simama, kwa sababu we ni Daudi, wala usiogope, na umeshika kombeo, si ndio eh? Na usiogope, mishale mingi huwa inaendaga pale patakatifu, kwa sababu shetani huwa anapachukua wapi? Hapo. Lakini jua maombi ya hawa yako nyuma yako ya na kazi kubwa unayoifanya kwa ajili ya rais. Kwa kweli simeona imekuja kazi ya rais kwenye mkoa wake alivyoisimamia vizuri, si ndio jamani? Wananchi si ninyi ni mashahidi? Nyie si ni mashahidi? Leo mkuu wa mkoa akisema tufanye hivi, twende mwelekeo, mnamuelewa kwa sababu mnajua anamaanisha kutoka rohoni na anasimamia na rais wenu, si ndio jamani? Lakini niwaambie, nimeambiwa mpaka jana, mpaka wamehudumiwa watu 25,976. 25,979. Nilishtuka sana nilipoambiwa siku ya kwanza. Ilikuwa tukienda mikoa mingine unashangaa wakiwa wengi sana ni 1,000, 1,200, 950. Lakini nyie hapa siku ya kwanza watu 8,000 na zaidi. Naambiwa mpaka jana waandishi wa habari 25,976. Maana yake mpaka tumalize kesho kutwa, maana yake wanaweza wakafika zaidi ya 30,000. Tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jinsi ulivyopokea programu ya rais, jinsi ulivyohamasisha kwa juhudi zako na mambo mengine, na Watanzania wanapata huduma, si ndio jamani eh? Lakini nimeambiwa ambao wanapelekwa kwenye hospitali zetu za rufaa, huyu profesa hapa ambayo ni daktari bingwa na ni profesa matatizo ya moyo na ndio mkurugenzi wa taasisi yetu ya moyo, wanaoenda Muhimbili na taasisi yetu ya moyo na sehemu nyingine, mpaka jana ni 700 wanaotakiwa kupelekwa kule, si ndio jamani? Mpaka jana ni 700. Lakini nimeambiwa kwenye hospitali yetu ya Mount Meru na mkurugenzi wa Mount Meru yuko hapa, wametibiwa 466, 466 wameshatibiwa bure na wamepata kila kitu, wameondoka. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Si mnaona tofauti ya mama eh? Mmewahi kuona haya mambo? Mama oye! Mama oye! Huyu ni kakaangu, ningekuwa naye toka juzi, lakini Dr. Samia alikwenda Marekani mwaka 2022. Marekani walitaka kujenga kituo cha ubora kwa kensa kwa Afrika, sema kwa Afrika. Kwa hiyo nchi zote zikawa zinapigania, marais wote wakawa wanapigania hiyo senta ijengwe kwenye nchi yao, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akasinda, ameileta Tanzania. Maana yake nilitakiwa niwepo na kakaangu hapa na alitakiwa Waziri Ummy aende Marekani kupokea kituo, lakini kwa sababu ya bunge mimi nikatumwa kule na nimekwenda niwape taarifa njema, si ndio eh? Tumekwenda kule, kwanza kituo kinakuja Tanzania na tayari bilioni 200 zimetangulia kwa ajili ya ujenzi. Ni bure, sio mkopo, ni bure, sio nini? Inakuja kuwasaidia kina nani? Inakuja kuwasaidia kina nani? Wenye matatizo ya saratani. Lakini ni tumekwenda nchi taifa, si mnajua Urusi?
Mnajua Urusi ni taifa kubwa sana, lakini tumekwenda, kuna mashine ambayo kwa Afrika tutakuwa ni wa kwanza Tanzania kuwa nayo kwa Afrika. Tuko pamoja eh? Urusi ni taifa kubwa, wana mbili tu. India wana moja na sisi Tanzania tunakuwa na moja. Na mashine, thamani ya hiyo mashine ni bilioni 175 na Rais Samia bilioni, unajua bilioni eh? Ni milioni, unachukua milioni moja mpaka zinafika 1000, alafu zinafika 170 na ngapi? Na tano, 175. Rais Samia amepata bure, amepewa kwa juhudi zake za kuhangaika mwenyewe anapotembea nje. Sijui kama mnanielewa vizuri. Inakuja Tanzania na senta itakuwa wapi? Dodoma. Na tukisikia umepewa na rais kazi ya kuhamasisha utalii. Lakini leo tunazungumzia utalii tiba. Maana yake wenzetu waliokuwa wanaenda sasa hivi ukiwauliza mpaka wameshafikisha karibia watu 8,000 wanaotoka nchi zilizotuzunguka kuja kutibiwa. Maana yake hiyo mashine inapoingia Tanzania, Afrika nzima itakuwa ndio mashine. Maana yake watu wa Afrika watakuwa wanakuja wapi? Tanzania. Na uwekezaji aliyowekeza rais wetu huyu maana yake unaposema alipowekeza kwa hii miaka yake mitatu hizi mashine kubwa, leo Kenya wanakuja kwetu, Uganda wanakuja kwetu, Malawi wanakuja kwetu, Zambia wanakuja kwetu, kila mtu anakuja. Maana yake sio kwamba tu imetatua. Leo kwa 97% tumepunguza rufaa India na nje. Leo watu wote wanatibiwa wapi? Hapa Tanzania. Ni 3% tu sasa. Na nataka kuambia kwa hii miaka miwili iliyobaki rais wetu anaenda kumalizia kabisa ili Watanzania wabaki wapi? Hapa hapa nchini kwao. Mnanielewa vizuri jamani? Nitumie kamda wenu kidogo mnielewe, nimalizie kwa moja, si ndio? Sasa kwa maana hiyo watu watakuja, uwekezaji anayofanya rais.